Tumepoteza mechi. Nafikiri for me quality imeamua matokeo, sio wachezaji individual. Mimi nafikiri tumecheza vizuri as a team, tumejaribu especially first half tumejaribu kutengeneza nafasi. Bahati mbaya tukaweza kuzitumia, wenzetu wamerudi second half, wamejaribu kupush, tumejaribu kumanage mchezo kadri ambavyo time zinaenda, lakini end of the game lack of concentration imesababisha tumepoteza mechi. So niwapongeze Congo, of course wana wachezaji wazuri, wameamua kumaliza mechi. Bado safari inaendelea, mimi nafikiri bado tuna nafasi, sio? Of course tumefungwa, lakini sio mwisho wa safari yetu. Mimi naamini tutarudi, tutarekebisha na tunaweza tukapata nafasi ya qualify bado.
Swali kwa kocha?
Kwamba tukubali matokeo, hii mechi tumepoteza, sio? Lakini kama ambavyo umesema mwanzo, kupoteza hii mechi sio mwisho wa safari, bado tuna nafasi. Kwa ni swala la kujipanga, kuangalia kuna mapungufu yapi katika mechi ambazo mbili zimebaki. Na naamini kwamba tutarudi kwenye ubao wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunarekebisha hichi ambacho kimeonekana. Mimi naamini tutafanya vizuri katika mechi zinazofuatia kwa performance ambayo tumeonyesha. Ipo ni swala la kurudi kwenye uwanja wa mazoezi, kujaribu kurekebisha kile ambacho kimeonekana. For me performance yetu sio mbaya, kitu ambacho kinatia moyo kwamba tunaweza kushinda mechi ambayo inafuata. Kuna mambo madogo madogo ambayo tunajaribu kuyarekebisha, na naamini kwamba mpaka time ambayo itafika mwezi unaofuata nafikiri tutakuwa katika level nzuri na mimi naamini nafasi ipo, kama mimi naamini nafasi ya qualify ipo. Sio, na hata interview za mwanzo alisema tunajaribu kuweka sharpness kwenye eneo la ushambuliaji. So for me I'm happy tunatengeneza nafasi, lakini tunahitaji kuwa makini zaidi kwenye zile nafasi ambazo tunazitengeneza. Kwa hivyo ni kazi ya walimu sio kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha tunakifanyia kazi hiyo sehemu iliyobakia, na naamini kwamba tutafanya hiyo kazi na kwenye mechi ambazo zinafuata tunaweza tukafanikiwa kuhakikisha kwamba tunaweza kuscore goals. Yes, especially concentration kama ambazo goli zimefungwa zile ni swala umakini tu kwa wachezaji wetu. Mimi nafikiri times zilipokuwa zinaenda wamepoteza umakini, ndio maana nimesema quality imeamua mechi. So ukilinganisha wachezaji wetu na Congo more advanced, kitu ambacho kimeonekana affection na wao wameamua matokeo kwa individual. Kwa hivyo nafikiri kuna swala la kuongeza umakini hasa tunacheza mpira 90 minutes zitimie. Nafikiri ni kitu hicho.
Asante, pole kwa kupoteza mwalimu. Swali langu mimi ni moja. Tumeona dakika nyingi sana maforward wako walionekana upepo umeisha, lakini mwisho wa siku substitution imekuja kufanya dakika za usiku sana. Kiufundi ilikuwaje?
Mimi nafikiri tumeangalia, wewe mwenyewe umeangalia mechi, sio? Tulikuwa tuko vizuri kwenye tactical. Definitely tulikuwa tuko vizuri mpaka time ambazo tunafungwa goli, timu ilikuwa inaweza katika mpangilio mzuri tu. Lakini kama ambavyo umesema, mimi nafikiri hakukuwa na tiredness ya hivyo, sio? Kulikuwa kuna kupoteza umakini ndio kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kikubwa, especially 10 minute end of the game tulipoteza concentration, tukaona tunacheza kama
And to substitute make a good entrance, and I think it's maturity and humility victory for us. We are very happy because with this win, we are qualified for the next AFCON. I remember 2 years ago when I take charge the team, the last qualification, it was more difficult, and it's a pleasure for us, for the player, for fan, to be qualified before to game to end.
Yes, questions?
Bonjour coach.
Bonjour.
Après 4 matchs, la République démocratique du Congo, c'est 4 victoires. Du coup, une qualification obtenue un peu plus facilement que la saison dernière.
Oui, c'est ce que je viens de dire. Après voilà, je suis assez fier des garçons. On avait mis un plan de jeu qui s'est bien déroulé au final sur les deux matchs, parce qu'on savait qu'on allait avoir deux matchs contre la Tanzanie pas simple, vous l'avez vu, hein, c'est une belle équipe et moi, je pense qu'on mérite.
D'être qualifié ce soir au vu des prestations qu'on a pu faire sur les 4 premières journées. Là, on marque 7 buts, on prend pas de but sur les 4 matchs. C'est quelque chose qui est parfait. Après, on va analyser tout ça. On sait très bien qu'on a encore une marge de progression, mais en tout cas, en termes de maturité dégagée sur ce genre de match à l'extérieur, l'Éthiopie, l'Ouganda, la Tanzanie, c'est un bon pas de fait dans le projet global de l'équipe de pouvoir gérer ce type de rencontre.
Encore une fois, la solution vient du banc.
Oui, la solution vient de partout en fait. On a un groupe homogène, on est une famille, que ce soit le staff, les joueurs, voilà, les fans ont vu que chaque joueur se met par terre d'abord pour le pays. Et donc ça fait des équipes vaillantes, difficiles à manœuvrer et très, très agressifs. Et je pense que c'est là où on doit être le plus fier, c'est qu'ils sont conscients que ce qu'ils représentent, que derrière le Congo doit effectivement continuer son parcours pour essayer d'aller encore sur une marche un petit peu plus haute. Ça prend du temps, mais en tout cas, on est extrêmement content. C'est bon? Thank you.
Huyu dada amemuuliza coach. Huyu dada akamuuliza coach kuhusu qualification ambao wamepata leo ndani ya mechi nne tayari wamesha qualify, na maana wamefuzu. Tofauti na kipindi cha nyuma. So mwalimu anazungumzia nini kuhusu hiyo qualification ambayo wameipata leo? Mwalimu akamjibu haikuwa rahisi, lakini tumefanya kazi kubwa kwa kuja kupata matokeo. Tumecheza na timu ambayo ni bora. Tulijua namna ya kucheza mechi za ugenini, zimetusaidia kupata qualification ambayo tayari tumequalify, ila isipokuwa bado tuna mechi zingine mbili mbele ambao tunahitaji pia matokeo. Kwa nini tusimalize mechi zote kwa matokeo mazuri? Na huku tunaendelea kutengeneza timu.
Yes. You can see the previous game. It was a bit difficult against Guinea at home, and Tanzania it's very good team also. And no game, no qualification is easy in football. It's a tough game every time in the Thank you so much.